Ninakushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Tyson TMI. Tumeendelea kuwa pamoja katika vipindi vingi tofauti tofauti. Leo ninakukaribisha na ninao watoto wa maeneo fulani hivi ya Buhemba katika kanisa la Waadventista wa Sabato Buhemba, na tuko nao hapa, tutapiga stori mbili tatu hivi, na leo tutakwenda kuzungumzia habari moja muhimu sana, na watoto wataniambia wanataka wazazi wao waweje. Asante sana kwa kuendelea kutuangalia. Basi na kwa pamoja tunafanyaje? Good. Basi tuanze na hili. Watoto wana namna ambavyo wanataka wazazi wao wawe, ingawa wazazi wao wakati mwingine wanaweza wasijue. Basi hii fursa ni platform muhimu sana ya kuambia wazazi baadhi ya watoto, baadhi ya mawazo ya watoto, jinsi ambavyo wangependa wazazi wao wawe. Kwa kwanza kabisa nianze na jamaa mmoja anaitwa Kurwa. Kurwa kwa wapi?
Niko hapa.
Ya, wewe ungependa wazazi wako waweje?
Ningependa wazazi wangu wasinywe pombe na wamheshimu Mungu.
Kwa nini wasinywe pombe?
Kwa sababu wakinywa pombe wanaleta vurugu na wanaweza kupigana na mama hata hapo nyumbani kwao tunakosa amani.
Okay. Kama umemsikiliza vizuri, madawa kulevya by the way huwa kila siku yana madhara. Na kwa sababu yana madhara, basi mtoto anafikiri kama wazazi wakinywa pombe basi hawatakuwa watu wazuri. Basi kwa hiyo wazazi, watoto wanachukia mkinywa pombe, si ndio watoto?
Ndio.
Yeah, basi tunakwenda kwa wapili. Eva, unapenda wazazi waweje?
Yaani napenda wazazi wamheshimu Mungu. Kwa mfano akipata shida mbalimbali, kwa mfano wagonjwa, wazazi wengine wanaweza kufikiria kwamba mtoto amerogwa, lakini kumbe ni ugonjwa tu. Kwa hiyo anapoenda hata hospitali wale wanamkumbuka, wale wanamuombea kwa Mungu.
Ukijaribu kusikia vizuri hapo, Eva anajaribu kugusia kwamba kuna wazazi wengine wakipata tu shida kidogo tu, huyo kwa mganga, anaambia wakalete kuku wa blue, sijui punda wa nani, wa kijani, si ndio? Kwa hiyo kwenda kwa waganga sio kitu kizuri, wamtegemee nani? Mungu. Kwa hiyo wazazi msiende kwa waganga. Jamani, kuna mkono ulikuwa hapo. Mwingine nani yule? Yes, Sesi, unapenda wazazi waweje?
Kwa upande wangu mimi nilikuwa napenda wazazi kile ninachoambia au napoambia ahadi zangu waweze kunitimizia.
Oh, nafikiri anachojaribu kugusia Sesi, kama utagundua vizuri, kuna wazazi wengine akiahidi kitu kwa mtoto sio rahisi kukitimiza. Sisi mnakumbuka kuna wazazi wengine anakuahidi nitakuletea pipi afu akuletee, si ndio?
Ndio.
Hata wazazi mwingine unakuta anakuahidi kabisa leo nitakuchapa afu akuchapi. Kwa hiyo akikuahidi akutimizie, si ndio? Au sio bwana? Wazazi mkiahidi mtimize. Au sio bwana?
Ndio.
Yeah. Niliona mkono mwingine. Yep.
Tunachotaka tuende kanisani pamoja na wazazi wetu, akiwa baba, mama, kaka pamoja na dada. Pia tuwashike majirani zetu, tusome Biblia, tuonyeshe Mungu anasema hivi na hivi. Tuende kanisani pamoja.
Yeah, okay, sawa. Kama umemwelewa mzungumzaji anachojaribu kusema ni kwamba kuna wazazi wengine wana tabia, yeye ni mzee tu kuandaa watoto ikiwa Jumapili au Jumamosi kwenda kanisani, basi ambia watoto jiandae, anawaandaa vizuri afu anawaambia nendeni nyie mtangulie, si ndio? Nakuja afu hata wenyewe hawaji kanisani, si ndio? Kwa hiyo watoto wangependa twende na wazazi kanisani. Good, safi sana. Kuna mwingine alikuwa na neno. Huyu hapa.
Mimi napenda kwamba wazazi wetu wajitume katika kazi ya Mungu katika Injili ya Bwana.
Oh, good. Amina? Yaani ayo mtoto ni safi sana. Wazazi, kumbe watoto wanapenda wakati mnapofanya kazi ya Mungu. Ndio anasema yeye angependa wazazi wake wafanye kazi ya Mungu. Aisee. Yaani wewe angetakiwa awe mtoto wa mchungaji.
Ndio.
Yaani huyu ni safi sana huyu. Kwa hiyo wazazi wanaompenda Mungu na wanaofanya kazi ya Mungu wanapendwa sana na watoto. Yeah. Wazo lingine nani mwingine alikuwa amebaki pale?
Mimi nilikuwa napenda, kuna wazazi wengine huwa wanapenda kuvaa nguo ambazo hazina heshima. Waache kuvaa nguo za vimini, wengine huwa wanapepesha nguo.
Oh, sap. Ukijaribu kumgundua mtoto aliyekuwa anasema angependa wazazi wao wavae mavazi mazuri, mavazi ya heshima. Ametoa mfano, kuta mama ni mama mtu mzima lakini anavaa vimini. Ukimwambia aokote kitu unaangalia kila kitu, ndio? Wazazi mnawapenda wa namna hiyo kweli? Wazazi wajiheshimu. Eti kuna wazazi wengine wanapiga hadi katakei. Akina nani? Akina baba. Akina nani? Hao baba waache. Mna hali mbaya, watoto hawapendi. Yes. Wa mwingine? Yep.
Mimi ni kwa upande wangu, wazazi wengine ni wakali, ukiwaambia kitu wanakutukana.
Oh, good. Safi sana. Jaribu kumgundua mtoto huyu anamaanisha kwamba wazazi wapunguze ukali. Okay, kuwa mkali sio kitu kibaya, lakini lazima uwe na kiasi. Kuna wazazi wengine ni wakali wakali, yani wengine mpaka mmewabadilishia majina eti. Kuna wengine, kuna mzee mmoja alikuwa anaitwa TANESCO. Kwa hiyo akija anasema, jamani TANESCO amerudi, umeme umerudi. Anasema, ah, kwani baba mwenyewe anauliza, kwani ulikuwa umeenda? Kumbe ni yeye ndo TANESCO umeme. Wenyewe wanajua jinsi ya nani. Kwa hiyo wazazi mpunguze ukali, muwe marafiki kwa watoto. Watoto wanapenda sana kuwa marafiki na nyinyi, na ili waweze kuwa marafiki na nyinyi ni lazima muanze kutengeneza urafiki ninyi. Mpenzi mtazamaji, ninakushukuru sana kwa kuendelea kutuangalia, na kama nilivyokuambia mwanzoni, ninao watoto wa Buhemba na tumeendelea kujibu maswali mazuri, lakini yote bini yote ni kwamba tumeangazia swala jinsi ambavyo watoto wanapenda wazazi wao wawe. Na kwa sababu huu ndio mwisho wa kipindi chetu, wote tunasema
Mimi napenda kwamba wazazi wetu
angalia kamera. Anza mwanzo.
Mimi nataka zangu tuendeni kanisani pamoja Jumatano hadi Ijumaa na Jumamosi, watu washike majirani zetu.
Anza mwanzo. Afu ongeze kwa sauti. Afu angalia pale kamera. Episode.
Mimi nilikuwa napenda, kuna wazazi wengine huwa wanapenda kuvaa nguo ambazo hazina heshima.
Ehe. Waache. Sema waache. Kuna jambo la mwisho jamani. Kuna mtu ambaye anakamwisha kabisa.
We Chali, mbona utulii?
Usisahau kusubscribe katika channel yetu ya YouTube. Hapo chini kuna maneno yameandika subscribe, bonyeza, alafu itatokea kengele. Hiyo kengele ibonyeze ili wakati ambapo tutaweka vitu vipya uweze kutaarifiwa na kujumuika pamoja nasi.